Ni Heart of the Lion, mzaliwa wa Butula, Busia County, msemaji wa jamii ya Mluhya hapa jiji Nairobi. Sasa hii nimeongezewa mpaka abroad. Nashukuru wananchi kwa sababu mmeona kuna kitu ya uongozi ndani yangu. Thank you. Nataka niingie kwa mada. Unajua mimi kuna kitu moja inanishangaza katika hii taifa la Kenya. Unajua kuna wale viongozi wanatafuta kitu tunaita sympathy. Rigathi Gachagua anajipiga ili Wakenya wamuhurumie, isemekane ni serikali. Rigathi Gachagua Limuru alijipiga, ndio yeye ameenda Nakuru anajipiga. Mimi nataka niseme sasa, mimi naambia watu wa opposition, mmeshapoteza, yani hamuna agenda, eh? Yani hamujielewi, hamujui mko wapi, hamujijui. Rigathi Gachagua hivi majuzi amevamia Kalonzo, anasema ati Kalonzo ni mole. Alipatana na Ruto State House usiku. It's the same same opposition wanapigana. Sifuna anaambiaje Rigathi Gachagua? Usijifanye wewe ndio mkubwa wetu. Sisi ndo tulikuwa hapa wewe ukiwa serikalini. Hao ni opposition wanapigana. Wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Mimi nataka niwaambie opposition. Kuna swali moja mimi hupenda kuuliza Wakenya. Huyu ni mamba. Makao yake ni bahari. Huyu mamba ametoka kwa bahari, ameenda kwa kichaka. Mumeshindwa kuua huyu mamba pale kwa kichaka, anarudi kwa bahari. Je, wewe una expect utaua huyu mamba kwa bahari? Sasa mimi nawaambia Ruto hamwezani na yeye. Huyu ni mtu alishajipanga kitambo. Na mimi ninawaambia Wakenya, hii kitu tuache kudanganyana, tuache kudanganyana. Kama unafikiri unaweza toa Ruto, my dear friend, hiyo ni ndoto ya mchana, ni ndoto ya mchana. Ruto alibwaga Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga na serikali hiyo yote pa, na alikuwa hana chochote, hata kuwa mpaka na watchman. Ruto hata hiyo wakati hakuwa mpaka na watchman, lakini akabwaga Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Leo hii ndo rais amekalia, alafu unakuja kunidanganya mimi Heart of the Lion ati utatoa Ruto. Utamtolea wapi? Kama Uhuru Kenyatta alikuwa na kila kitu, huyu Kenyatta mwenye anadanganya sahii majenzi. Huyu Uhuru Kenyatta alikuwa na kila kitu bwana. Mbona alishinda kupatia Raila urais, akatupatia sisi watu opposition tu ahadi? Instead ya kutupatia president wanatupatia ahadi. Na hiyo ndo tuliishi tu tukiwa na ahadi Uhuru Kenyatta alitupatia. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Uhuru Kenyatta yeye ni sponsor wa Sifuna. Yeye ni sponsor. Sisi tunakuambia Uhuru Kenyatta, hizi mabilioni ya pesa uliiba. I remember Uhuru Kenyatta akiwa Minister of Finance akaiba 7 billion. Kuulizwa akasema computer error. Huyu Uhuru Kenyatta is a thief. Uhuru Kenyatta ameibia Wakenya. Na Uhuru Kenyatta alifaa ashikwe na afunguliwe mashtaka. Eurobond alienda nayo. COVID-19 akaenda nayo. KEMSA akaenda nayo. Huyu mtu mmoja huyu amepora Wakenya. I remember Uhuru Kenyatta wakati moja akaambia Wakenya hawa wanakula nyama na sisi tunameza mate. It's the same same Uhuru Kenyatta. Anataka kuja kutudanganya sisi Wakenya ati sasa yeye anaweza kubadilisha Kenya. Kama Uhuru Kenyatta kwa hii miaka 10 yenye amekuwa uongozini amefanyia nini Wakenya? Kama sio kupora, kama sio kuibia Wakenya, amefanya nini? William Samoei Ruto miaka 4 saa hii tuko na mastadium, tuko na masoko, tuko na affordable houses, Rironi Mau Summit inajengwa, ndio hii nini SGR kwenda kule Western mahali mimi natoka inajengwa. Huyu Mkikuyu amejengewa hapa ma affordable house, lakini hataki ukweli. Kwa hivyo mimi nataka niseme, speaker, naomba dakika moja. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Uhuru Kenyatta aache kupima watu kidogo, sawa. Nataka niingie Busia. Mimi Busia, SG Catherine Omanyo, yeye ndo SG ODM. Catherine Omanyo kwa hii miaka 4 ametengeneza borehole 30 borehole pale Busia. Catherine Omanyo amesaidia kina mama wajane, amewajengea manyumba. Walikuwa wanakaa kwa nyumba ya nyasi na nyumba ya matope, sasa hivi wanakaa kwa nyumba ya matofali ambayo imejengwa na nini? Na mabati. Catherine Omanyo amefanya maendeleo pale, ame create employment, ame create empowerment, ametengeneza mabarabara pale. Ndio mimi nasema hivi, mimi kama kijana wa Catherine Omanyo, Mimi nitasimama nikisema ukiguza Catherine Omanyo umeniguza. Umeniguza mimi. Mimi ni mzaliwa wa Butula. Mimi nimesomea Butula Primary School. Nimesomea Mng'ambwa. Mimi ni kijana wa Busia. Kwa hivyo nitasimama na Mama Catherine Omanyo. Mama Catherine Omanyo, mimi nitasimama na wewe. Na sirudi nyuma. Na sirudi nyuma. Nitasema ni Catherine Omanyo. Hata namba bado sitachoka kukupea. Namba yangu ni 0 119 79 79 92.
Peana. Ndio. Sangwenya.
Nataka tupige kazi pamoja.
Sangwenya.
Nataka ukuje kwa hii bunge Embakasi chapter. Hawa ni wananchi, hawa ni watu wako. Haya, Omanyo eh?
Eh.
Omanyo eh?
Sangwenya.
Omanyo ah.
Sangwenya.
Anatosha, atoshi.
Anasonga kusangwenya.
Women rep anarudi, arudi.
Arudi.
SG amekalia akalii.